Utangulizi wa wimbo Nilitiwa Wakfu Pale, uliotungwa na Askofu Balozi Profesa Stephen Kalunyu.
Nilitiwa wakfu pale, machozi yakinimwagikia, mafuta yakashuka, rehema ikaniguza, lakini watu wa nguvu wakaleta tamaa, wakaniweka kando kwa hila na kiburi cha dunia.
Lakini madhabahu bado yanena, hata wakifunga milango, Roho bado anatembea, na Yesu bado anatenda mambo. Wanaweza kubadilisha hadithi, lakini rehema zake hazibadiliki. Ee Yesu, we bado unatawala katika jua na katika mvua. Walichukua kisicho chao kwa tamaa ya mioyo, wakafunika binafsi kwa mavazi ya utakatifu. Lakini mbingu andika machozi yangu yote, na neema imenifundisha kuvumilia kwa upendo. Hiyo madhabahu bado yanena, moto wake hujazimika, kupitia mioyo ya wanyenyekevu, utukufu wa Mungu warudi. Wanaweza kuchukua jukwaa, lakini si mwito wa Bwana, kwa maana Yesu bado anatawala milele na milele. Na wasamehe walioumiza, upendo wangu ndiyo taji, mafuta walioyazima bado yanamiminika chini, vyeo vikae pembeni, ukweli ubaki juu, kwa maana Yesu bado anajenga kanisa lenye jina lake tu. Hiyo madhabahu bado yanena, moto wake hujazimika, kupitia mioyo ya wanyenyekevu, utukufu wa Mungu warudi. Wanaweza kuchukua jukwaa, lakini si mwito wa Bwana, kwa maana Yesu bado anatawala milele na milele.